Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania ambao mnatusikiliza, ndugu wa Zambia popote ambapo mlipo na mnasikiliza, siku ya leo tarehe 30 mwezi Januari 2020 ni moja ya siku muhimu ya kwenye kumbukumbu zetu za utendaji kazi kama nchi mbili, yani Zambia pamoja na Tanzania. Ni kumbukumbu muhimu kwa sababu kama mtakumbuka, mnamo tarehe 13 Disemba mwaka wa jana tulikutana hapa na kamishina mkuu wa mamlaka ya mapato Zambia, ndugu Kingsley Chanda, na pamoja na mambo mengine tulikubaliana kwa pamoja kwamba kuna umuhimu wa kuimarisha mashirikiano yetu, mashirikiano baina ya ZRA kwa upande wa Zambia na Tanzania TRA. Na mashirikiano haya yana malengo, lengo kubwa kabisa ni kuimarisha ufanisi wa biashara baina ya nchi hizi mbili. Tunaona kabisa kwamba biashara ikiwa na ufanisi mkubwa kwa upande wa Tanzania, kutakuwa na ufanisi mkubwa kwa upande wa Zambia pia, na kinyume chake ni sahihi. Lakini ni nini ambacho huwa kinaamua ufanisi wa biashara? Yako mambo mengi, wachumi wana milinganyo yao migumu sana, lakini katika hali ya kawaida hiyo milinganyo huwa inatafsiri vitu vya kawaida vya kila siku vya maisha haya. Mojawapo ni muda. Wote tunafahamu kwamba kumekuwa na upotevu mwingi wa muda tangu mzigo unapotoka bandari ya Dar es Salaam kuja hapa Tunduma na kuelekea Nakonde na kisha kwenda Zambia na baadhi ya nchi jirani ambazo zinatumia bandari yetu Dar es Salaam. Sasa upotevu wa muda ulisababishwa na vitu vingi. Mojawapo tu ni kuona kwamba kulikuwa na utaratibu ambao haukuwa unafanya malori na magari mbalimbali ambapo yakifika hapa mpakani yanatoka ndani ya muda mfupi kuelekea upande wa pili wa jirani zetu. Sasa tulichokubaliana kipindi kile ilikuwa ni kwamba hebu haya magari na hiyo mizigo ipitishwe, alafu taratibu za kiforodha zitakamilika ili hali hayo magari na hiyo mizigo ikiwa tayari imeingia upande ule wa pili. Na msingi wake tu ni rahisi kwamba ile mizigo kwa upande sisi wa Tanzania sio kwamba huwa tunakusanya kodi, kwa sababu ni mizigo ambayo inapita. Kuna biashara tu ndogo ndogo ambazo sisi tunafaidika nazo kupitia wao wanapotumia bandari yetu. Na kimsingi ile mizigo kuendelea kukaa upande wa Tanzania hata kwa sekunde moja inaleta hayumukini ya mizigo hiyo kutupwa humu ndani. Na ikitupwa humu ndani ili hali ilikusudiwa kwenda kwa upande wa pili, maana yake na kwamba hiyo kodi hautaipata. Huipati pale forodha kwa upande wa Dar es Salaam kama ingekuwa ya ndani, lakini hata wao kule hawaipati na hata sisi huku tunakosa vile vile. Na hiyo inaenda kuathiri pia makusanyo ya kodi za ndani, kwa sababu tayari mfanyabiashara anaanza kuwa na bidhaa ambazo hazina taarifa rasmi, haziingii kwenye mfumo wetu wa returns, na kwa sababu ya kutokuwa kwenye mfumo, manake hawezi kuziweka kwenye ripoti zake za kila mwezi. Hapo utakosa kodi ya makampuni, utakosa kodi ya mauzo, utakosa kodi mbalimbali. Kwa hiyo kwa namna zote sisi kama nchi tunanufaika kama ambavyo na wao wananufaika. Sio kwamba kuna wanaonufaika zaidi, hapana, wote tunanufaika. Lakini tukaona kwamba moja ya njia kubwa ya kuweza kudhibiti hili tatizo ni kuwa na kurasmisha utaratibu huu ambao tunasema wa kubadilishana taarifa, kwamba mzigo ukitoka Dar es Salaam kuja kupita hapa Tunduma, tujue taarifa zake tangu unapoanza kule mpaka hapa. Lakini tusiishie hapa, tujue mpaka baada ya kuvuka upande huu wa Tunduma kuelekea Nakonde na kisha kwenda Zambia. Ndio lilikuwa lengo hasa tulikuwa tumekubaliana kipindi hicho, na tuliahidi kwamba ndani ya mwezi wa Januari tutakamilisha makubaliano hayo rasmi. Tunamshukuru Mungu na kumtukuza kwamba ametufanikisha kama tulivyoahidi. Tumetekeleza ndani ya mwezi Januari. Na huu ni ujumbe ambao mimi naweza nikawaambia wafanyabiashara wote na Watanzania na watumishi wenzetu wa mamlaka zote mbili kwamba kama viongozi wa ngazi za juu wakiahidi kitu wanatekeleza, hata ninyi watumishi wenzetu na wafanyabiashara tutekeleze wajibu wetu kwa wakati. Wajibu uliotekelezwa nje ya wakati ni sawa na wajibu uliotelekezwa, ni sawa na wajibu ambao umekataliwa hujatekelezwa. Kwa hivyo ninayo furaha kuwaambia kwamba sasa tuna mahusiano rasmi kwenye hili eneo, na tunaamini kupitia utaratibu huu tutapunguza changamoto za kimagendo baina ya hizi nchi mbili. Hilo la kwanza. Hilo la pili, mbali na msingi ni hii MOU ambayo tumekubaliana.
Hatuishii hivyo, tumeziagiza idara zetu zote mbili zinazoshughulikia masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA, kwamba ndani ya muda usiozidi miezi miwili tangu sasa lazima waje na mfumo ambao utakuwa unasoma taarifa moja kwa moja. Mimi nikikaa ofisini na mwenzangu akikaa ofisini, anaweza kusoma taarifa, anaweza kupokea taarifa moja kwa moja za hii mizigo. Tuwe tuna mfumo uwe unaongea mfumo wa Zambia ambao wanatumia utaratibu wa ASYCUDA plus plus na sisi tunaotumia TANSIS, tutengeneze interface ambayo itatupelekea sisi sote tuwe tunaweza tukaona taarifa kwa wakati huo mwafaka, badala ya kusubiri mpaka kutumiana kwa utaratibu huu wa sasa hivi ambao ni wa kipindi cha mpito. Ni heshima kubwa kote kwa nchi zote mbili, na ni wajibu wetu sasa sisi sote tukitoka hapa tukatekeleza yale ambayo tumekubaliana kwenye majadiliano yetu. Ninawashukuru sana kwa kunisikiliza na nawapongeza pia kwamba mara zote mmekuwa pamoja nasi kutupelekea hizi habari kwa wateja wetu na wananchi kwa ujumla. Asanteni sana.
Objectives of this meeting, but more importantly, we came to sign the Memorandum of Understanding, which will define our formal relationship and cooperation in terms of information sharing. The ultimate objective is one, to enhance revenue at our borders, Tunduma and Nakonde, but more importantly, to facilitate trade and reduce the dwell time of our transporters at the border. We believe strongly so that a truck that is not moving does not generate money, not just for the transporter, but also for the governments. So it is in our interest that we make this important border more efficient and also help our drivers so that they're able to do their work more effectively. That is why we are here. Okay. Any other questions?
Any question? Thank you, sir, for, yeah, it's very
That's it. It's very clear.
Yeah.
clear.
Yes.
My brother, thank you so much.
Thank you, sir, for, now we'll proceed for a photo session.
Yeah.